Kwa vipindi vyote ambavyo vinapitikana Baba. Baba, Roho yako Mtakatifu inatenda kazi, e mfalme wa ajabu. Tazama hata na muda kama na huyu Baba, tunatasikia neno lako Papa. Acha mafikiri yetu yapotee Baba, yako yakaonekane ndani mwetu muda kama na huyu, e mfalme wa ajabu. Baba, asante Baba, tawala mtumishi wako ambaye anatatulisha neno Baba, mtumie tu kama vile chombo Baba. Acha roho yako katende kazi ndani mwake, mfalme wa ajabu. Uhimidiwe na upewe sifa, maana ulisema tutaishi kwa mkate, bali tutaishi katika neno lako. Kupitia neno lako tumebarikiwa, kupitia neno lako tumefunguliwa, kupitia neno lako tumepona, e mfalme wa ajabu. Ndio kwa maana tuko mahali hapa Papa. Ubarikiwe na upewe sifa kwa yote ambayo umetenda. Kuomba tu ni kwetu, kubariki ni kwako. Tunaomba na kushukuru ni kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Praise God.
Sema amen kwa utukufu wa Mungu.
Say amen for the glory of God.
Mungu ni mwema kila leo.
God is great each day.
Yeye ndiyo kimbilio yetu kila leo katika maisha.
He's our quick run where we can go.
Ndio maana ni lazima tuendelee kumsifu kila leo katika maisha yetu.
That's why we should worship Him each day in our lives.
Tunasema asante kwa wote tayari wamefika,
Say thank you for those who are here.
na tunajua hali ya hewa sio nzuri kabisa,
And we know the weather is not good.
lakini tunasema Bwana aendelee kuwabariki nyinyi ambao mmeamua kufika kwa wakati.
We say God bless you for those one who are here.
Akumbuke hatua yenu ya miguu ambayo mnayoipiga kila leo.
And remember the feet.
Unajua kuna wakati tunakuwa tukilia,
You know the time we cry
tunaambia Bwana utusaidie.
and we tell God to help us.
Wakati unapotubariki
When you bless us,
tutaifanya kazi yako.
we do your work.
Bwana anasikia hiyo neno ambayo inatoka ndani mwetu.
That God hear what comes from our mouth.
Na sisi wakati tunatoa jinsi hivyo, tunasema hivyo,
And when we say that,
tunafikiria ya kwamba Bwana hasikie.
we think that God not hears.
Lakini Mungu sababu ni mwema,
But because God is great,
anaisikia.
He hears it.
Baadaye Bwana anaonesha mapenzi kwetu sisi.
And He do His will on us.
Lakini tunakuwa tunatimiza hiyo ambayo tuliahidi Bwana kuifanya,
But do you do what you have promised God to do?
ama tunakuwa tuna disappointed Mungu.
Or we disappoint Him?
Kuna kitu napenda nikwambie mtoto wa Mungu,
There's something I want to tell you.
ile ambayo unayopigana nayo kila leo,
What you're fighting each day,
ile ambayo Mungu amekubariki nayo siku ya leo,
what God has blessed you today,
hiyo maisha ambayo Bwana anaendelea kukulinda.
the life that God's giving you, continues protecting you.
Kuna watu wanapigana kufikia kwa level hiyo uko nayo, lakini bado hawajaifika.
The people are fighting to go to that level, but they haven't get it.
Hauwezi ona thamani yayo
You cannot see how important it is
wakati ikingali mikononi mwako,
since it's still in your hands.
lakini ikisema inatoka leo,
But when you leave,
pale ndio utaona makuu ya Mungu.
that we're going to see the greatness of God.
Watoto wa Mungu, tujitahidi,
Children of God, let's
tujitahidi sana,
fight for it.
tujitahidi.
Let's try.
Muda ambao tuko nao ni mdogo kabisa,
The time that we have is very little.
inatubidi tujiwekee akiba.
We have to keep something for us.
Kuna neno napenda nikwambie tena,
It's the word I want to tell you.
mtoto wa Mungu,
Child of God,
ndugu yangu, katika safari ya kwenda mbinguni,
my family in journey of heaven,
vitu vyote ambavyo Mungu alifanya kwa ajili ya dunia hii,
everything that God has done for this world,
kila kitu yote ambayo unaona inaipitikana katika dunia hii,
everything that's happening in this world,
Kila viumbe, kitu, kazi, nini, kila kitu yoyote ambayo tunaishi nayo hapa duniani,
Everything that we're living in with this world,
Mungu alifanya kwa ajili ya maisha yetu.
God made it for our lives.
Lakini napenda nikuambie,
I want to tell you,
alivifanya vyote kwa ajili ya maisha yetu.
He did all for our lives.
Lakini unafikiria ni vyote ndivyo vya lazima katika maisha yetu?
But do you think all that is important in our lives?
Uliza roho yako.
Ask your heart.
Vitu yote ambayo Bwana alifanya katika dunia hii,
Everything that God has done in this world, peace,
furaha ya dunia, hali zote zinaendelea, kazi, sijui nini, kila kitu na kila kitu aliviumba hapa kwa ajili ya sisi tuishi duniani.
everything that is going on, works, I don't know what and what, everything. He made it for us who are living here.
Lakini nataka uulize roho yako, unafikiria vitu vyote viko hapa katika dunia ni vya faida kwetu?
But I want to ask your heart, do you think all that is important for our lives?
Jibu ni hapana.
The answer is no.
Kuna mambo mengine yamefanyika, kuna mambo mengine ambayo tunaendelea kuyaishi, kuna mambo mengine yanaendelea kufanyika katika dunia,
The other things will happen. The other things which are happening, the other things will happen in this world
haina thamani katika maisha yetu.
is not important in our lives.
Ndio maana katika dunia ambayo tunayoishi,
That's why in this world that we're living in,
angalia ni nini ya thamani kwa vitu ambavyo viko hapa katika dunia.
look what is important in this world.
Ile tu ndio kitu ya maana katika maisha yetu.
That's something very important in our life.
Ile ndio ya maana katika maisha yetu ya safari ya kwenda mbinguni.
That is what is important in the journey of heaven.
Ile ndio itakusaidia katika ndoto zako ambazo uko nazo ili uzifikie.
That was going to help you in your dream so you can get it.
Sababu ukisema kila kitu kyote kiko katika dunia kina salama katika maisha yetu,
Because you say everything which is here is very important in our lives,
utakuwa unadanganya maisha yako,
you'll be lying to yourself.
nitakuwa nadanganya maisha yangu,
You'll be lying for my life.
na hakuna nafasi tutafikia.
And there's no way we're going to get it.
Ni sisi kuchagua kuangalia hii inafaa ama haifai.
For us to choose, to see if this is important or not important.
Ukiingia katika Biblia, unasikia Biblia inatuambia acheni magugu na ngano,
If you enter in the Bible, see the Bible is telling us, leave those one,
achana magugu na ngano, acha vitu vyote vikae kwa pamoja, lakini Mungu atakuja kuchagua mwenyewe peke yake.
let everything sit together, but God is coming to choose by himself
Mimea gani imeota vizuri na gani iko mbaya.
what the plant which is nice and which one is dead.
Kila kitu tunaiona sio ya thamani katika maisha yetu.
Everything we see is not important in our lives.
Tuangalie ni nini ambayo inakuwa ya mafaa katika maisha yetu,
Let's choose what is important in our lives
tutakuwa tunaifikia lengo letu ambayo Bwana anaendelea kututendea.
and we'll get what God wants us to get.
Mungu ni mwema kila leo katika maisha yetu.
God is great today in our lives.
Na leo nitaenda kuongelea kwa ajili ya ndoto na maono
Today I'm going to talk about dreams
and vision.
and vision.
Hallelujah.
Amen.
Nitaenda kuongelea ndoto na maono.
I'm going to talk about dream and vision.
Ndoto ni nini
What is a dream?
na maono ni nini?
And what is a vision?
Nataka leo ufafanue ujue ni nini inaendelea.
I want to make a difference between what is going on.
Ndoto na maono, vitu vyote hivyo vinaenda kwa pamoja,
A dream and a vision, they work together.
lakini vinatokea katika njia moja.
It comes from one way.
Sababu mtu mwingine anasema ndoto, nililota ndoto,
Because some people can say, I had a dream.
na mtu mwingine anasema maono yangu niko nayo, nifanye nini? Nifanye hiki katika maisha yangu.
And someone can say, I have a vision, I want to do this in my life.
Unanisikia? Kama unaona maono na ndoto vyote ni vimoja, vinatembea kwa pamoja, lakini ni wewe kukagua sasa ni wapi unaenda na ni nini ambayo unaenda nayo, sababu hauwezi kuwa na maono kama hauna ndoto.
You see a vision and a dream, the same thing which working together. It's For you to choose where are you going and what are you going with. Because you cannot have a vision if you don't have a dream. Amen.
Najua naongea na watu siku ya leo.
I know I'm talking to somebody today.
Vitu mbili hivi vinatuchangana,
Those two things make us confused.
na wakati vitu hivi vinatuchangana katika maisha,
And when those two things confuse us,
ni kitu ya thamani wakati unapiga hatua kusema Bwana, naamua kukufuata Yesu, unisaidie, unionekanie.
it's important when you decide, say, Lord, I want to follow you. Help me. Show yourself.
Hauwezi ukapanda level ya maisha ya kiroho
You cannot get to a level of spiritual
kama hauna ndoto.
if you don't have a dream.
Hauwezi panda level ya maisha ya kiroho kama hauna maono.
You cannot get level spiritual if you don't have a vision.
Ndio maana unaona katika watu wanavyoishi, kuna mtu mwingine anakuwa anafikiria, anasema lakini kwa hii maisha nikifanya hiki kweli siwezi kufanyikiwa.
That's why I see people are living. There's some people who think, they say, for this life, if I do this, I cannot get blessed.
Nikisema nifanye business hii fulani siwezi kufanyikiwa.
If I do this business, I cannot be blessed.
Lakini business wakati unapoifanya lazima ufanyikiwe.
But when you do that business, you have to be blessed.
Lakini mbele ya kufika katika mafanikio
But before you get that,
kuna step ambazo utapitia.
the steps that you have to take.
Na wakati tunaamua tunasema, Bwana, tunaamua kukufuata, tunaamua kukutumikia, kwanza tuwe na ndoto.
And when you decide and say, Lord, I want to follow you, I want to work for you, we have to have a dream first.
Wakati unaishi maisha ya Kikristo, kama hauna ndoto, hauna nafasi utatoka utaenda katika maisha yako ya kiroho.
When you live in Christianity, if you don't have a dream, they know where you're going to go in the spiritual life.
Sababu katika hiyo ndoto ndio inakuonesha wapi uko unaenda, ndio inakupatia maono ya wapi kwenye uko unaenda.
Because in those dreams, they will not show you where you're going. They will not give you the vision where you're going. Amen, amen.
Unajua watu wengi wanakuwa wanasema tunamwamini Mungu,
You know, a lot of people say we believe in God,
lakini anakuambia yeye haotake ndoto.
but they don't have a dream.
Unasikia mtu mwingine anakuambia nililota ndoto ilinishangaza.
Other people tell you, I had a dream, it made me confused.
Lakini ukifika unasema ndoto gani niliota jana?
What's the dream that I dreamed yesterday?
Unakutana ndoto hiyo hauwezi kuikumbuka.
And you feel you can remember it.
Nakwambia ni nguvu za giza hizo ambazo zinayotoa wewe usifanye nini, usikumbuke ndoto ambayo uliyoiota.
It's evil spirit will make you not to remember the dream that you had.
Hiyo ni nguvu za giza ambazo zinayotuma wewe usikumbuke ndoto ambayo uliyoiota.
It's an evil spirit which makes you to forget the dream that you had.
Sababu Mungu wakati alitia nafsi ndani mwetu,
When God put the spirit inside us,
akatufanya muda wakati unapumzika, nafasi huko unaenda inakuwa katika roho na nafsi yako inaenda.
and when you're resting, where you're going, it's inside the heart. And the spirit goes.
Ndio maana unajikutana wakati unakuwa katika ndoto, unakuwa katika ingine dunia, unaanza kuota, unaota ndoto.
Always see when you're dreaming, you are in another world. You start dreaming. You dream dreams.
Mimi nilipanda ndege, nimeenda huko, niliona watu yuko wanafanya hivi.
I was going flying. I'm going this way. I see people doing this.
Mwili hii ambayo Mungu aliiumba kwa ajili yetu, alipumuzia hiyo pumzi ya uwazi.
The body I will have, he put that spirit, that breath inside.
Hiyo ndio nafsi yako.
That's our spirit.
Na hiyo nafsi wakati inaenda, inaenda kwa hiyo ingine nchi.
And when he goes, he goes to that country.
Najua naongea maneno mazito,
I know I'm talking something heavy,
lakini najua Roho wa Mungu atakufunulia.
but the Holy Spirit will open it.
Wakati nafsi inaenda, inaenda katika ingine muji, Ni kusema muji hii ya kwamba ambayo dunia ambayo inayoivaa, mwili hii ambayo tunaivaa, dunia ambayo tunayoishi ni dunia ya hii mwili ambayo tunaivaa.
When the Spirit goes, It goes to another country. It means that the body that the world is carrying, the body that we have, the world that we're living in, is for this body that we have.
Lakini wakati unaingia kwenye usingizi, unaingia kwenye ndoto, unaingia katika ingine dunia, na hiyo dunia ndiyo itatubeba katika ufalme wa milele.
But when you sleep, you get dreams. You go to another world. That world is going to bring you in the heaven. Amen.
Sababu Biblia ilisema mwili hii itarudi kwa mwenye nayo.
So the Bible is saying, this body is going to go to the where it belongs.
Ni kusema ilitoka kwa udongo na itarudi kwa udongo, lakini kile kiko ndani yetu, hiyo nafsi ambayo iko ndani yetu itarudia kwa mwenye nayo.
Came from the dead and you go back to death. But what is inside us, that spirit was inside us, to go where it belongs.
Njo hiyo uhai ambayo Mungu alitia, ndiyo roho ambayo tuko nayo itarudi kwa mwenye naye, yaani Baba yetu Mungu.
That the life that we have, the spirit that we have, is to go back to the owner, our God who is in heaven.
Na hiyo nafsi ndiyo itaenda ishi milele na milele.
It's going to live there forever and ever.
Ndio maana Biblia inakwambia mwili hii itaenda katika jehanamu, na roho hii ambayo iko ndani mwetu ndiyo itaenda kuishi milele na milele
But the Bible is telling you, this body will go to, and the spirit inside us, that was going to go and live forever and ever.
katika uzima wa milele ama uzima wa mauti.
In forever life or death.
Je, nafsi yako inatarajia kwenda wapi?
Where is your spirit want to go?
Naenda kuzungumzia ndoto ili wakati unataka kupiga level ya kiroho,
I'm going to talk about dream. If you want to get another level,
pika focus kwa ndoto.
you have to focus on your dreams.
Wakati unakuwa na maono, piga akili yako kwenye ndoto.
When you have a vision, think about the dreams.
Najua watu wengi anakuambia hauote ndoto, lakini nakwambia usipoota ndoto, jua ya kwamba kuna kitu ambayo kimetoka kwa ajili ya maisha yako, na kwa kukusaidia siku ya leo ili ukuwe napata ndoto.
I know a lot of people, they say they don't dream. I'm telling you, if you don't dream, you have to know that something came out of your life. And to help you to come getting those dreams,
Ukiona uko na lota ndoto haukumbuki, kila leo unaota haujui uliota nini, naomba umwambie Mungu akusaidie.
if you are dreaming but you cannot remember, each day you dream but you don't know what to dream, I want to tell God to help you.
Naenda kukupatia njia moja ambayo itarudisha wewe kufanya nini? Kukuua na jua kukumbuka ndoto zako.
I'm going to tell something to be remembering the dream.
Ukishikona ya kwamba unakuwa unapiga hatua ya kwenda, ukuwe unaamini, ukuwe usiamini, ikiwa unapiga hatua, kamata, mwambie Mungu, nataka ndoto zangu nikuwe nazikumbuka.
If you dream and you're going, you have to believe. If you don't believe, if you decide, tell God, I want to be remembering my dream.
Wakati unaingia katika chumba chako, kamata mkono wako wa kuume, tia juu ya kichwa yako, omba Mungu, mwambie Mungu, nataka hii pepo ya kutoa kutokuona ndoto zangu uirudishe siku ya leo, ili uendelee kupata nini?
When you go in your room, tell your left put on your head, pray, say, oh God, I want the spirit of not remembering my dream, bring it back today.
Kuota ndoto.
So we can continue getting those dreams.
Endelea kufanya hivyo kila leo, endelea kutumia hiyo njia kila leo, sababu wakati unatumia njia ile, Bwana atarudisha hiyo ufahamu wako, na utajikutana unaanza kuota ndoto zako.
Continue doing that each day. Continue using that day each day. Because if you use that way, God will bring it back. And you found yourself start dreaming again.
Na wakati wanakuuliza ndoto zako, utajua ulilota nini.
When they ask your dreams, you will know to dream.
Na wakati unaanza jua ulilota nini katika usiku, jua ya kwamba maisha yako ya kiroho inaenda piga hatua mbele.
When you start knowing what to dream, you know your spiritual life is going forward. Amen, amen.
Sababu Biblia inatuambia ni katika ndoto ndiyo Roho Mtakatifu hutufundisha.
But the Bible is telling us, in a dream, because the Holy Spirit will teach us.
Katika ndoto ndiyo Bwana anatuonesha ni nini itatokea.
In the Holy Spirit, the way the God shows us what is going to happen.
Katika ndoto Bwana ndiye anatuonesha nini itatokea mbele.
In the dreams, God shows us what's going to happen.
Na wakati haujajua ya kwamba ndoto zako hujui, jua ya kwamba hauko kwenye line.
And if you don't know, your dream, you have to know that you're not on the line.
Kamata mkono wako wa kuume kila leo wakati kwa kitanda, omba Mungu, tia juu ya kichwa, mwambie Mungu, nataka unifungue ufahamu wa ndoto zangu.
Take your right hand, pray, put on your head, and tell God, I want to open my dreams.
Kila kitu kitafunguliwa.
And everything will be open.
Bwana kusaidie.
May the Lord help you.
Bwana tusaidie.
May God help us.
Hakuna njia ambayo tunatumika nayo, hakuna njia ambayo Roho Mtakatifu inatumika nayo
Do you know the way that the Holy Spirit work with?
isipokuwa ndoto na maono.
It's not dreams and vision.
Ndio maana mtu anakuambia mimi ni nabii.
That's why people tell them I'm a prophet.
Alifika nini akalota?
They're dreaming.
Alipoota ndoto akaona ndugu fulani, hali fulani inatokea, kitu hii inatokea.
When they have their dream, you see that something's happening. Things happening.
Anapoongozwa na Roho wa Mungu atafika na kuambia, ndugu yangu, nimeona hivi na hivi na hivi.
When the Holy Spirit is leading them, they will come and tell you, I see this and this.
Kuwa angalisho katika hiyo mambo.
Be careful on those things.
Unapokaa unaangalia, unaona kitu kile ambacho nabii alikwambia.
When you see and see, just seeing what the prophet told you,
Pale ndiyo mtu anakuambia mimi ni prophet.
that when people tell you I'm a prophet.
Unaweza kuwa na maono, unasema Bwana, nataka business hii iendelee, nimeona maono hii, nataka huduma iendelee.
You can have a vision. You say, God, I want this business to continue. I have this vision. I want this to happen.
Kwanza angalia watu gani ambao uko nao, angalia watu ambao wanakuzunguka, wanafaa katika safari ambayo uko nayo ama hawafai.
Look people who are around you. People who are around you. Are they important that journey? Or they are not?
Utaniambia unafaa na mtu ambaye hajue maisha ya kiroho inaenda namna gani?
You're going to tell me that you live with people who knows that spiritual life is going.
Ile ni la.
He said, no.
Ndoto yako ndiyo msingi wako.
Your dream is your foundation.
Ndoto ambayo unaiota ndiyo Bwana anakuonya.
The dream that you're dreaming, that how God shows you.
Ndoto ambayo unaiota ndiyo Bwana atakuokoa.
The dream that you have, the God is going to save you.
Ndio maana unasikia mtu mwingine anasema nimelota, nilikuwa nikitembea na mtu aliyekufa toka tangu, na huyo mtu iko ananiambia hivi na hivi.
That when I see people tell a dream, I was working with people who are dead. And that person telling me this and that.
Oh, niliota niko natembea juu ya maiti, nazunguruka juu ya hivi na hivi.
I was working on this, was going this and that.
Oh, niliota kuna nyoka inakuja inanifuata, lakini kasikia kitu moja inaninyangua, nikaruka juu nikaenda.
Oh, I had a snake coming. Something raised me. I jumped and go.
Jua pale malaika mlinzi anaenda kukuonesha ni nini ambayo itatokea.
You have to know that angels, they're going to show what is going to happen.
Na ni kwako wewe kutafakari, ni kwako wewe kuomba, mwambie Bwana, ndoto hii inamaanisha nini?
And for you to pray, tell God what this dream is about.
Unapotembelea njia hizo, na kuambia utakuwa mshindi.
When you walk those ways, I'm telling you, you're going to have one.
Wakati ndoto itakuja kati yako, utajua kusema hii ndoto inakuja kwa ajili ya kitu fulani, acha nifanye angalisho.
When a dream comes, you say, oh, this dream, I'm coming for this. Let me be careful. Amen.
Unajua watu wanatafuta watu wa kutafsiri ndoto
You know, some people look for people who can tell them the dreams
sababu hawajui thamani ya ndoto ni nini.
because they don't know the importance of the dreams.
Kuna kitu napenda nikuambie siku ya leo.
Something I want to tell you today.
Katika ndoto, ingawa Mungu anakutumbia ujumbe, ndoto hiyo unapasha iota mara pili.
In the dreams God tell you, you have to dream it two times.
Ukiota ndoto hiyo ya kwanza, unaona,
If you dream it one time, you see and you see, and you understand.
unajua. Kama Bwana alikujalia hiyo neema ya kukumbuka ndoto yako, ikiwa ni ujumbe kutoka kwa Mungu, utaota hiyo ndoto tena turu ya pili.
If God gave that grace, if the message from Him, you dream it for the second time.
Utaiota tena. Ukishaiota turu ya pili, ambia Mungu, kwa nini ndoto hii inakuja?
When you dream it for the second time, tell God why this dream keep on coming.
Ile turu ya pili ikifika, kwa kukamilisha ya kwamba ni ujumbe kutoka ya kwa Mungu, ni kumaanisha ya kwamba kuna kitu kinaenda kutokea.
When that second time comes, if you come that the message from Him, maybe there's something going to happen.
Utaota hiyo ndoto tena turu ya tatu.
You dream it for the third time.
Pale unajua ya kwamba kuna neno Bwana iko nakwambia.
You have to know that the message that God wants you to tell you. Amen.
Ndio maana unaona watu wanalala.
Now we see people sleeping.
Unafika unalala, unasema nimelala, nimelala, nimelala.
You're sleeping, you say, I'm sleeping. I'm sleeping.
Muda wako wa kupigana ni hiyo muda wa usiku.
The time you fight is the night time.
Muda wako wa kuona maisha ya kesho ni ile muda wakati unapumzika.
The time you're sleeping, the time you're resting.
Sababu wakati ndoto inakuja, haujui ndoto, haukumbuki ndoto ulilota.
When the dream comes, you don't know the dream. You don't remember what you dreamed.
Uko kama nguruwe anayekula matope kila leo.
Just like a pig eating that each day.
Haujui unatoka wapi na hujui unaenda wapi.
You don't know what you're coming and where you're going.
Mwambie Mungu siku ya leo arudishe hizo fahamu za ndoto zako.
God today, may you bring the knowledge of dreams.
Anza kuambia Mungu, nataka kila ndoto ambayo inaota, kumbuka hiyo mwanzo mpaka mwisho.
Start telling him, I want to dream that dream. Remember from the beginning to the end.
Nakwambia tumia njia hiyo ndugu yangu katika safari ya kwenda mbinguni,
Use those ways,
utaona makuu ya Mungu.
and you see what God will do.
Na ndio mwanzo ya kusuccess kwa kitu anayo naye pana, na ndio kitu ya kwanza ya kutuma wewe unafaulu katika maono uko nayo, sababu maono hiyo itatoka, utafikiria kitu, akinafikiria kitu, wakati utafaulu kwa ajili ya kitu hiyo, utaona katika ndoto yako, na hiyo ndoto itakusukuma fanya kenye kiko.
Beginning of successful, you're going to see start getting what you want to get. Because the vision will go. You think about something. You think about it. When you start getting it, you will see it in your dreams. And your dream will push you.
Haimaanishi nini watu watasema, haimaanishi nini utapitia, haimaanishi changamoto gani utapitia.
It doesn't matter what people will say. It doesn't matter what you're going to go through. It doesn't matter what you go through.
Wewe piga hatua, sababu tayari unaona ndoto yako, tayari unaona maono yako.
Just decide. Because you already sing your dream. You sing your vision.
Pambana na maono yako,
Just fight with your vision.
sababu maono yako haiko ya mtu mwingine,
For your vision, not somebody else.
ndoto yako haiko ya mtu mwingine,
Your dreams are not for somebody.
ni yako wewe mwenyewe.
It belongs to you.
Narudia katika misingi ambayo tuko nayo.
Come back for the foundation.
Tunaenda kumaliza mwaka, na wakati tunaenda kumaliza mwaka, wengi walifeli katika vitu walikuwa wakimwambia Mungu, sababu walipoteza hiyo kitu, ufahamu ya ndoto.
We are going to finish the year. When finishing the year, a lot of people fell because they lost their vision.
Napenda mwaka huu tutembee na neno hii, ndoto na maono ni kitu gani katika maisha yetu?
On this year, work with this vision and vision. What
Uliyepoteza ndoto zako, ambia Mungu akufungulie ndoto zako.
I lost the dreams, tell God to open it again.
Tembea na ndoto zako na maono yako ambayo uko nayo katika mwaka tunaenda ianza.
Walk with your vision and dreams for this year that was going to start.
Usipofanya hivyo, ndugu yangu, hakuna kitu kitatokea.
If you don't do that, there's nothing you're going to get.
Unajua ulilala, lakini nikuambia uliota ndoto gani jana, haujui.
You know you slept. If I ask you what the dream you had last night, you don't know.
Kama ni ujumbe Mungu alikuwa anakutumia jana,
If it's the message that God sent you,
haujui.
you don't know.
Umelala tu na unaamuka tu, unaamuka mimi naenda, lakini nini uliota kwa ajili ya maisha yako?
You just slept. You just wake up. You wake up and going. But what did you dream for your life?
Kila leo nakuwa nakuambia ndugu yangu, siku ambayo uko nayo, siku ambayo mimi niko nayo, ni hii ndio siku yangu.
Each day I tell you, the days I have, the days I have, today is our day.
Hii leo ndio siku yako, ya kesho haujui, ya kesho mimi sijui.
Today your day. The tomorrow you don't know about tomorrow. You tomorrow I don't know it.
Ndio maana Bwana anatutumia katika ndoto kujua maisha yetu ya siku ya leo.
That's why God uses us in dreams to know our life of today.
Ikikuwa ni amani, utalota ndoto.
If it's a peace, you'll dream.
Hujawahi kulota ndoto, unaona ndoto uko katika furaha moja.
You haven't dreamed, you are dreaming, you're happy.
Unaangalia ndoto, unasema ndiyo ndoto nilota leo, singependa nitoke kwa hii ndoto.
You see this dream I had today, I want to come out of it.
Jua ya kwamba ndoto ndiyo msingi ya kila kitu yote, na huwezi kuendelea mbele kama hujajua hiyo siri.
You have to know that. Dream is the foundation of everything. You cannot continue forward if you don't have that secret.
Naomba Mungu siku ya leo, kwa hii mwaka hii tunaenda kuianza, mwambie Mungu, tumika na ndoto zako.
I want God today, for this year, we're going to start. Tell God, walk with your dream.
Mahali ndoto yako iliyolala, fungua.
The dreams how you sleep, open it.
Ile ndio usingizi ambao ulikuwa nayo, ile ndio ile tumo unasikia unababaika katika vyote unavyovifikiria.
That the dream that you had. That's why you see you shaking and what everything you're doing.
Hiyo ndio inatuma unafadhaika, unasema Mungu, kwa nini mimi?
I would say, God, why me?
Hiyo unasema Mungu, oh, nilikuwa nafikiria mwaka itakuwa hivi.
You say, God, I wanted this year to be like this.
Ni sababu gani?
Why?
Ndoto zako.
Your dreams.
Ambia Bwana kufungue ndoto,
Tell God to open your dreams.
na kuambia utaona mkono wa Mungu.
I'm telling you, see his hand.
Ukijikuta huko mwenye kupoteza ndoto, wakati unaingia kwenye kitanda, kamata mkono wako wa kuume, tia juu ya kichwa yako, ombea wewe kila leo, usichoke kuomba mpaka hadi Mungu atakufungua, akufungue roho ya macho.
If you found you losing your dreams, when you go in bed, take your right hand, put your top of your head, pray for yourself each day. Don't be tired of praying until when you got to open it, to open your spiritual eyes.
Njoo kukufungua roho ya Macho.
Open your spiritual eyes.
Njoo hiyo ndoto ambazo utaenda kuziona, utaifikia ambayo unayefikia.
Don't the dream you're going to see. You're going to see it.
Naomba Mungu akujalie neema, akutendee mema, uanze kuunda ndoto zako.
I'm praying for God to help you and do that grace. And start seeing your dream.
Usifikirie wakati tunazifanya kazi, usifikirie wakati tunaona maono, tunasema oh, tunaanza kazi ya Mungu, oh, tunaanza hivi hivi.
Don't think when you're walking, when you see vision, we start the work of God. We start just like that.
Mbele tuliona katika ndoto, pili tukatulia, tatu tukasema Bwana, tunaamua kufanya hii, tukaona ukamilifu wa Mungu.
Before we see and we came, God will decide to do it. And we see God favor.
Lakini unafikiria ukamilifu wa Mungu, kuanza kazi ya Mungu ndio kufikia mahali unapotaka?
But you see when God to start his work, when we're going to reach where we're going?
La, utaipitia changamoto,
No. You go through hard time.
na hiyo changamoto ndio inakuwa inatutoa kata tamaa.
And the problem which will bring us to give up,
Unajikuta unasema, Bwana, hii nilifanya kazi yako, kazi yako naifanya.
you say, God, I was working for you. I'm doing your work.
Angalia dhamiri zako, unaambia Bwana, natembea katika wewe, lakini katika hali yote tunaitembelea, kwa nini hali inaendelea?
You tell God, I'm working with you. Everything we work with you. But why this continue?
Usifikiri Mungu hakuone.
Don't think God doesn't see you.
Bwana anakuona.
He's seeing you.
Bwana anajua, anajua nini unataka, anajua nini naenda, anajua kazi ambayo ulianzisha pale inaenda wapi.
He knows. He knows what you want. He knows what's going on. He knows the work you have.
Lakini sababu ni baba wa muda, anafanya kwa muda wake.
The God of time, He does on his own time.
Haimaanishi nini itokee, haimaanishi ujikute peke yako, haimaanishi unajikutana hali nyumbani inabadilika, haimaanishi unakutana vitu na vipanga vikokote nyumbani.
It doesn't matter what happened. It doesn't matter if you find yourself. You find yourself back home. It doesn't matter what's going on at home.
Hapana kukata tamaa.
Don't give up.
Bwana wa muda iko, anaifanya kwa muda wake.
God of time is there. He's doing this on his own time.
Angalia, tembea na watu wenye maono.
Work with people with vision.
Wakati unatembea na watu hawana maono, hakuna nafasi utafika.
If you work with people who doesn't have no vision, don't know where you go.
Bwana hahitaji milioni ya watu kuwa pembeni yako.
They don't want millions of people to be around you.
Mungu hahitaji watu wenye akili mingi kukaa ndani yako.
They don't want a lot of people who have knowledge near you.
Mungu hatumii watu ambao waliosoma tu ndio waifanye kazi yake.
He doesn't use those ones who are educated.
Bwana anatumia ule ambaye Roho Mtakatifu anakaa juu ya maisha yake.
God used those ones who have the Holy Spirit.
Ndio maana unafikiria, unaona matumishi mingi wa Mungu, manabii mingi
That's why I see a lot of servants of God, prophets,
ni watu ambao hawakusoma sana, lakini wanafanya mambo makuu kushinda ambao waliosoma science.
people who did not go to school, but they are doing greater things than those ones who took science.
Anakuwekea mkono na unapona magonjwa ambayo ulitembea hospital na doctors milioni walikuona
They put a hand on you and you get healed. The sickness you took to the doctors,
na bilioni ya pesa ulimaliza, lakini katika jina lake Yesu Kristo anakuponya.
a billion of money, by Jesus Christ, they heal you.
Na wakati wanakuambia rudi kwenye hospital, wanakuambia ugonjwa umetoka, umepotea.
Or when they tell you go back to the hospital, they say there's no more sickness, it's gone.
Wewe unafikiri ugonjwa ulipotea katika nini?
How the sickness get
Kwanza maono ndani mwako.
the vision inside you.
Mwaka huu tunaenda kuanza, huu unaenda kumalizika.
The year we're going to start, when is going to finish.
Tunajua kwa wiki kesho tunamaliza mwaka, lakini neno hii tutembee nayo katika mwaka tunaenda anza.
We know next week we'll finish the year. But let's work with this one in the new year.
Ndoto zako na maono zako, simama kwa ajili ya nayo.
Your dreams and your vision. Stand up with it.
Nitakusomea katika kitabu ya Mwanzo 3:7, 5 mpaka 10. Nitasoma kwa mafupi, sitaendelea. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhali sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga mikanda shambani, kumbe mkanda wangu ukaanguka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikaimana mbele ya mkanda wangu. Nani nasema nini? Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zangu, akasema, Angalieni, nimeota ndoto nyingine, natazama jua, mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kusujudia wewe? Unasikia habari ya Yusufu kisi naenda?
You had Joseph?
Aliota ndoto, akaota alikuwa na ndugu zake, lakini walikuwa kwenye shamba, mkanda wao walikuwa wakifunga kamba ikaanguka.
He had a dream. He dreamed that he had his people, that they were at the garden. They were planting the fence and fell down.
Akaona kamba yake inasimama, akaona kamba za ndugu zake zinainamia kamba zake.
And they see the wire and they see the families go down.
Alipoambia ndugu zake, walimwambia nini?
When he told his family,
Wakamwambia, wewe manake unasema sisi tutaenda kusujudu wewe?
they think, do you think we're going to give up on you?
Hakulota, akasema anaota nyota nini 11 na vyote vinamshujudia yeye.
He didn't dream like he had the stars.
Nyota, vitu yote inasujudu kwa ajili yake.
Everything is going down for him.
Akakimbia akaenda kuambia baba yake na mama yake, nimeota hii ndoto.
He ran and God said his father and mother, I'm dreaming this dream.
Oh baba, nimeota hii ndoto.
Dad, I had this dream.
Lakini baba yake alimwambia, ndoto gani unaota?
But the father asked him, what dream you had?
Ni kusema sisi tutakusujudia.
You mean it's going to sacrifice you?
Baba alijua, sababu baba alitembea katika maisha ya kiroho, lakini ndugu zake hawakukubali.
The daddy didn't know it. Because the daddy was walking spiritual life. But his family not,
Hawakujua ya kwamba katika ndoto lazima itatimilika.
they know in dreams it will happen.
Sihubiri kwa ajili ya Yusufu siku ya leo.
I'm not dreaming.
Napenda nikufikishe, nikuoneshe msingi ya ndoto.
I want to show you the foundation of dreams.
Ndoto ambayo unaiota, hiyo ndiyo ndoto msingi ya maisha yako.
The dreams that you get. That's what is the foundation of your life.
Yusufu aliota ndoto, ndugu zake hawakufurahi, ndugu zake walimchukia, lakini alipiga hatua, alipiga hatua, ndoto ilipiga hatua mpaka alifikia wakati ndugu zake wanamsujudu.
You don't have the dream. You're not happy. The family was angry. They took it, decided, and the dream until when his family was giving up on him.
Hakuna mtu ambaye anaweza simamisha ndoto ambayo unayo.
There's nobody who can start and make your dream.
Ndio maana napenda nikwambie siku ya leo, mwaka huu tunaenda omba, mwaka tunaenda kuanza, tembea na neno, ndoto na maono, ili Bwana akutendee kama vile alivyotendea Yusufu.
I want to tell you today, this year we are going to start. Walk the world, your dream and your vision. So God can help you the way He helped you, Joseph.
Bwana tusaidie sana.
The Lord help us.
Bwana kujalie neema.
May God give that grace.
Siri kubwa napenda nikuachie ni hii.
A big secret I want to give you.
Omba Mungu aendelee kutia ndoto zako, aendelee kukukumbusha ndoto zako, aendelee kukuonesha maono yako.
Pray to God to continue giving you dreams. May He continue to remember your dream. May He continue to show you to your vision.
Lakini kuna kitu moja napenda nikwambie.
There's something I want to tell you.
Watu wengi wanafeli kwa ajili ya kuumiza ndoto zako, kwa ajili ya kuuliza maono yako.
A lot of people fail because they lose their dream. Because they lost your vision.
Sio mwaka tunaenda anza, maono yako uko nayo ipatie mtu.
The year we're going to start, the vision you have, don't give to God, somebody.
Hapana, patia kwa mtu.
Don't give anybody.
Tunafeli sababu kitu ambacho tunataka kukifanya tunaanza kutangaza mbele.
We fail because we want to do something. We start telling people, oh, I have this vision.
Oh, mimi nina maono haya. Oh, mimi nina mambo haya.
I have this.
Unafikiria ya kwamba jinsi ulivyo Mungu anataka kila mtu alivyo wewe.
And you think that the way you are, God wants you to be the way you are.
Mungu amekuchagua wewe kuwa hivyo.
God chosen you the way.
Lakini kuna watu wengi wako wanapigana kwa ajili ya hiyo ambayo uko nayo Mungu amekupatia.
There's other people are fighting for what you have that God has given you.
Ndio maana tunafeli.
That way we fail.
Ndoto zetu tunazipana kwa wakati.
We give our dreams before.
Maono yetu tunaanza igabula.
We start giving our visions.
Mimi ninaona hivi, lakini jua ya kwamba kuna watu wanazunguka kila leo,
Me, I have this. But you have to know there's people around you who are going through.
na ni wao wao ndio wanakusimamisha ndoto ambayo uko nayo usifikie.
And those ones who are stopping you. The dreams that you have, so you cannot get it.
Yusufu ndugu zake Chukia, wakasema hataenda fasi.
Joseph, his family was mad. They said, no, you cannot go anywhere.
Sio kusema hawakuzaliwa pamoja, walizaliwa pamoja, lakini sababu ndoto hii ilikuwa na upako wa Mungu, ndugu zake shetani akawafanya mioyo migumu,
That means they didn't born together. They were born together. But by that dream had power, the devil used their hearts
wakamchukia ndugu yao.
and they become angry.
Lakini unajua mbele Yusufu afikie kwa ndoto hiyo ambayo Bwana alionyesha,
But you know, before Joseph get that dream,
unajua alipitia vitu vingapi katika ndoto zako ambazo uko nazo.
do you know how many things he went through? In the dreams that you have, be quiet.
Kaa kimya, ziki utaipitia ipitie.
Go through what you're going to go through.
Mwambie Mungu, nakubali hii niipitie, naitika nizarauliwe, naitika nitukaniwe, naitika nipitie neno hii ili ndoto yangu itimilike kwako kama vile ilitimilika kwa Yusufu.
Tell God, I accept to be abused. I accept people to get me. I accept to go so my dream can come true to you. The way you come to your Joseph. Amen.
Usifikirie utafanya kazi ya Mungu utapata watu watakupiga.
Don't think you're going to do the work of God and you won't have people to come against you.
Usifikirie utafanya kazi utapata watu watakupiga.
Don't think you're going to work and you're going to have people against you.
Usifikirie utapata business watu wanasema hey, tutaona ataendea wapi.
Don't think you're going to get business, people see where you're going to go.
Usifikirie utafanya oh, kitu hiki watu watasema nini.
Think you're going to do something and people won't talk.
Watu wako pale kusema tu, kukutosha mlengo ambayo uko nayo.
People are there to talk. To remove you where you are.
Lakini simama.
Just stand up.
Yusufu alisimama.
Joseph stood up.
Yusufu alifungwa.
Joseph, they put him in jail.
Walimfunga kwenye jela kwa ajili ya maneno ya uongo.
They put him in jail because
Lakini ndoto hiyo hiyo ndio ilimtosha nafasi alikuwa na ikamfikisha nafasi alipo.
but the same dream, that the same dream brought him and put him where he was.
Ndugu yangu, katika safari ya kwenda mbinguni, napenda nikwambie siku ya leo, ambia Bwana aanze kufungua ndoto zako siku ya leo, sababu katika ndoto yako ndiyo muko ushindi wako.
My family in Journey of heaven, I want to tell you today, tell God to start dreaming, opening your dreams. Because in dreams the way you can go.
Sio kila neno unamfika mwambia mtu.
Don't tell people you think.
Mambo mengine sema Bwana amefanya muujiza.
The other thing they say, God has done miracles.
Kamata ulimi wako sema, eh Bwana, katika kitu hiki kilipitia nimeona mkono wa Mungu.
Tell your tongue, I have seen the hand of God.
Hapana ingia kwenye detail.
Don't go into details.
Unasema oh, unaona mambo ilikuwa hivi, mambo Sema kupitia hiki ambacho kiko nimeona mkono wa Mungu.
You say, oh, this was like this. No. Because this is what happened. I saw the hand of God.
Sababu wakati unaanza tumia detail katika mambo yako,
Because when you give details,
unabaribu kila kitu yote.
you finish everything. Yes.
Siwe mtu wa kupurupuka tu.
Don't be a person just talking.
Ulimi unakosa cha kusema, unaingia unapurupuka.
Your tongue that have nothing to start talking.
Hapana, mwambie Bwana, zuia ulimi wangu.
Tell God to stop your tongue.
Ulimi wangu ndio uzima wako, ndoto zako ndio uzima wako.
Your tongue is your life. Your dreams is your life.
Acha watu waone kwenye unafikia wakati ushindi unakuwa.
Let people see where you're going when you get that victory.
Lakini usifikirie utafikiria kwenye ushindi kama haujui kufunga mdomo wako, sababu watu wako wengi wanakuzunguruka, wanasema utaenda pale, tutaangalia utafika namna gani, utafanya hiki, tutaona nini utafikia.
And you don't think you're going to get the victory if you don't know how to close your mouth. There's a lot of people around you. They say you're going to go there. We'll see how you're going to get it. You'll do this. We'll see what you're going to get.
Ni wale wale ambao unawafikiria huko nao pamoja, ni wale wale ambao unawafikiria ndio ninatumaini, ni wale wale ndio wanakusimamisha usifikie lengo yako.
The same people you have think you're going with, the same people you think you're going with, those are the same one who are stopping you.
Hakuna watu walimuuza ndugu yao, ni ndugu zake na Yusufu ndio walimuuza.
No bad people are sell the brother. Joseph people are sold there.
Tungesema hao walitoka watu wengine ngambo ingine, ndio walikuwa kumuuza ndugu yao.
He said he came from different. He came and said Joseph.
Hii inamaanisha nini?
It means don't believe anybody.
Usimuamini mtu, ingawa unaenda, ingawa unaongea, ingawa unafarijiana, mwambie Bwana asante kwa kunitia wewe katika maisha yangu,
When you're going, if you're talking, you know you're doing anything. Tell God to help you.
lakini Bwana, hii inaitia mbele yako.
But put this in front of you.
Ukiona na kushinda, tafuta mtumishi wa Mungu, unamuona anayekuwa na siri,
If we cannot do it, find a servant of God, the one who has secrets.
mwambie Baba, nataka msaada wa maombi.
I want a prayer
Hiyo itakusaidia katika maisha yako.
that will help you in your life.
Hatuzifikie ndoto zetu
We don't reach our dreams
sababu ya kukosa akili zetu wenyewe.
because we're not smart.
Naomba Mungu akusaidie siku ya leo.
May the Lord help you today.
Siku ya leo, toka leo, Anza kuambia Mungu afungue ndoto zako.
From Start telling Him to open your dreams.
Uanze jua ndoto yako jinsi uliilota na kwenye iliishia.
So you can start seeing how your dreams and where it ended.
Wakati unaona unaifikia pale vile, jua kama Bwana iko juu yako, na hayo ambayo unaenda kuyawazia na kuyafikiria utayafikia, sababu ni katika ndoto ndipo utapata njia za kukusaidia.
When you reach that level, you know that God is upon you. And what you're thinking, you're going to get it. Because in the dreams, then we're going to find a way to help you.
Acha Mungu abariki neno lake siku ya leo.
May God bless His words.
Acha Bwana akutendee mema, akuonekanie na akufungulie.
May God help you today and show Himself and open you.
Tunaenda kumaliza mwaka.
We're going to finish the year.
Ambia Bwana, mwaka tunaenda kuanza, tatembea na ndoto yangu na maono yangu.
Tell God the year we're going to start. Work with my vision and my dreams.
Haimaanishi nini?
It doesn't matter what. It doesn't matter what I will go through.
Haimaanishi nini nitapitia? Haimaanishi nitachukiliwa namna gani?
It doesn't matter how people come against me.
Haimaanishi nitatukaniwa namna gani?
It doesn't matter how people are going to curse me.
Haimaanishi nitadharauliwa namna gani?
It doesn't matter how people are going to come against me.
Simama tu mpendeze Yesu.
Stand up and please Him.
Simama kwa ndoto yako.
Stand up with your dreams.
Simama kwa maono yako.
Stand up with your visions.
Nakwambia kwa kweli, utasimama kwenye madhabahu hii na utamshuhudia Mungu.
And for sure, you stand up on this altar, you're going to testify Him.
Acha Mungu abariki neno lake siku ya leo, ikuwe juu ya maisha yetu.
May God bless His word on our lives.
Acha sote tuseme amen.
Amen, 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 amen.
Twende tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa sababu uko mwema. Asante kwa sababu siku ya leo umetupatia ujumbe kamili ambao tulikuwa tukiisahau, ambao tulikuwa hatujui katika maisha yetu, ya kwamba ndoto ndiyo kifunguo ya maisha yetu, maono ndiyo kifunguo ya maisha yetu. Hakuna ndoto bila maono. Bwana, uliwatumia watumishi wako katika ndoto na maono. Ndio maana tunaomba, endelea kutufungua, fungua kila mmoja ambaye kila leo haifikii ndoto yake. Endelea kumuonekania, endelea kumfungua toka siku ya leo. Endelee kuomba Bwana ili endelea kufungua akili yake, endelea kumuonesha ndoto zake kila leo, sababu katika ndoto anayoiota ndiyo muko maono, katika ndoto ambayo anayoiota ndiyo muko ushindi, katika ndoto anayoiota ndiyo muko kile kitu ujumbe ambayo unaituma kwa ajili ya maisha yetu. Ona muovu shetani anaendelea kuiba ndoto zake kila leo, na mfungua katika uwezo wa jina la Yesu. Kila yeyote ambaye asiyeona ndoto ambayo anaiota, asiyeifahamu ndoto anayoiota, toka siku ya leo na muweka huru katika uwezo wa jina la Yesu. Bwana msaidie aendelee kuona ndoto zake. Hapo ndipo ataendelea kuanza kupiga hatua na kujua ya kwamba wewe ni Mungu na kuona utamu wako. Sababu Biblia inatuambia inatubidi tuwe na macho ya roho. Tusipokuwa na macho ya roho, hakuna jinsi tutaona ulimwengu inaenda namna gani. Fungua ndoto zetu, fungua maono yetu, sababu unaongea na sisi katika maono na katika ndoto. Asante Bwana kwa sababu unaenda kutufungua. Asante Bwana kwa sababu unaenda kutusaidia mwaka unaisha kwa salama. Na asante Bwana kwa sababu unaenda kutupatia silaha ambayo tutatembea nayo katika mwaka wa 2026 ambao tunaenda anza karibuni. Bariki watoto wako, barika wote walikuwa nao na wote wakufika, uendelee kuwatendea mema. Tunaomba na kushukuru katika uwezo wa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Acha tuseme amen.